Naam. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambapo kuna jambo lililonikaa ovyo ovyo, tabia ya vijana wanaojaribu kukwamuliwa kutoka katika umaskini na pengine njia zao za kutokusimamia vizuri rasilimali wanazokutana nazo wanageuza kuwa matusi kwa waliowasaidia. Lakini nina ujumbe kwako GeorDavie, popote pale ulipo wewe nisikilize vizuri. Tembo hata akikonda hawezi kabisa akamfikia paka kwa size. Tembo hata akikonda hawezi akamfikia paka. Wewe ulishakuwa tembo katika taifa letu kwa kazi kubwa unazozifanya zilizo njema. Ninazo shuhuda zako hata kama unijui na hata kama mimi sikujui. Wala uhitaji kujibu mambo haya. Acha watu wenye nia njema wajibu. Na sikuwahi kupata gari kutoka kwako, hata hivyo ninayo magari. Lakini niseme kidogo kukuhusu. Kwako good luck Gosbet kuweza kuzungumza juu ya nabii mkuu GeorDavie. Haukufanya jambo ambalo ni geni sana, huwa linatokea. Lakini mimi ningesema kwa haraka sana, mzee wangu GeorDavie, na shida ya magari hayo, japo nina mengi mengine ninayo, lakini kama yapo ambayo yanadhaniwa ya kwamba yanaweza yakawa ndio shetani mwenyewe, basi yatume kwangu mimi. Unibip tu, alafu mimi pia nitafanya hivyo kama alivyosema rafiki yangu Masanja. Na ninaelewa ya kwamba GeorDavie sio mara yake ya kwanza kutoa magari. Yupo ndugu yetu ambaye ni kiongozi mzee wa mitume na manabii, Nabii Bashando amezungumza na mimi tunaye katika baraza hilo hilo alilokwisha kulitamka. Bashando analo gari, lakini pia Komando Mashimo Nabii analo gari ambalo alipewa. Wengine zaidi ya gari moja waliweza kupokea. Lakini pia tumemsikia Harmonize ameahidi kutokulichoma gari lolote akipewa. Huyo ni mtu mwenye akili. Anasema apewe V8 na haja nalo. Kwa kweli mimi nimeona kama ni jambo la kukutia moyo kiongozi. Haya mambo mengine tuyaangalie kwa umakini na kwa makini sana. Na mnayotaka kuyachoma yale ambayo mmepewa popote pale mlipo, naomba mnipigie simu mnayotaka kuyachoma, maana ninao huo upako wa kuweza kuyahendo hayo magari, sio kuyahendo kwa moto. Hata ndugu yetu Masanja kule amesema kwamba aliweza kupewa fedha na GeorDavie na akadeclare kwa kusema kwamba gorofa analolijenga linaendelea, ni vijana waliochapa kazi vizuri. Wewe unaweza ukapewa gari alafu ukapate ajali, useme kwamba nilipopewa gari la fulani kapata ajali. Kwani mnaochukua showroom hayapati ajali? Unaweza ukachukua gari showroom na likapata ajali, tena bado jipya unalo barabarani likapata ajali. Na saa zingine unaweza ukapata ajali kwa sababu hukuwahi kumiliki gari, ndio mara yako ya kwanza ukalipapalikia BMW ukapata nayo ajali, alafu kaanza kusema kwamba aliyekuuzia. Tufikie sehemu fulani tuache uchawi wa maneno. Huu unaweza nikaita kwamba ni uchawi wa maneno, kuweza kuharibu watu sifa wanaokuwa na shauku ya kuweza kuwasaidia watu, watakata tamaa kwa sababu ya upuuzi wa yale tunayozungumza. Tendo la kuchoma zawadi, tendo ambalo ni la kuchoma ile zawadi ambayo ulipata, kutawaponza wengi na mashabiki wengi wanapatikana wenye kushabikia tendo lile. Watu kama hawa sitaki kutumia lugha kali, lakini mimi naona kama ni watu ambao ni wenye hila, watu wasiompenda GeorDavie kwa kila anachokifanya. Wanaweza wakazungumza chochote wanachokisikia kwamba wakizungumze kwa sababu ya kumvunja moyo katika kazi anayoifanya. Kama gari hilo lilifananishwa na hirizi, maana najua walokole ni watu wapuuzi sana. Watu hao wa Kipentekoste, watu wapuuzi sana, wamezoea sana kuchoma vitu. Si lazima kwamba kila hirizi unayoipata lazima uichome. Sio lazima kwamba kila unachokutana nacho kama hirizi uchome. Kuna vitu vingine ni vitabu vya watu katika imani zao, na mmekuwa mkichoma vitu kama hivyo. Umekutana na imani isiyokuwa ya Kipentecost, umekutana na imani isiyokuwa ya kwako, unachukua vile vitu unavichoma, unaviona kama mapepo. Sijui tunakwenda kuchoma nini baada ya haya. Nataka nitoe tu angalizo ya kwamba kama lile gari lilifananishwa na hirizi au chombo cha kidini chenye maagano, ambayo ninyi mkaona kama hiki ni chombo ambacho kinafaa cha maagano hivi, Kulikuwa na busara sana kumpigia mwenye gari simu kuliko kupanda juu ya gari kuchukua petroli, unapanda juu unamimina mafuta juu, sijui ni petroli juu yake unamimina. Kijana, mimi kwa kweli sikufurahia. Josbert, kwa kweli mimi hili alijaniingia hata kidogo. Hata kama utapata maelfu ya mashabiki wanaokuambia umefanya vizuri, watu wenye dini zao watakupigia makofi umefanya vizuri. Sijui kama umechoma vitu vingapi viovu unavyokutana navyo. Hata noti unazokuwa unakutana nazo sokoni, hujui kama zimetoka wapi, unaweka mfukoni, unatoka nazo. Lakini hili gari umefanya kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Umefanya kutafuta umaarufu juu ya huyo mzee. Na usingepokea gari hili, ungelirudisha ili gari kwa vyovyote vile. Tendo la uchomaji ni dhalilisho. Pale ulipokuwa umechoma lile, ulikuwa unamdhalilisha GeorDavie, ulikuwa uchomi shetani, ulikuwa unamdhalilisha GeorDavie na kusababisha labda atengeneze taharuki ya maki fulani ambayo inaweza ikasababisha labda pengine asifanye kwa wengine. Tendo hili sio zuri hata kidogo, sio zuri. Uchomaji wa hili gari, mimi nafikiri kama tutumie lugha moja, kama sisi ni Wakristo wazuri, tendo hili lilaaniwe, sio tendo lililo jema. Na najiuliza, baada ya kuchoma gari nini kitachomwa kingine? Kama hatutalaani tendo hili, tutasikia vitabu vya dini za watu wengine. Utajitapa kuona kwamba Mungu wako yuko sahihi, utaanza kuchoma. Wakati unakwenda katika ile dini, unaanza kusali kwenye ile dini au kuswali kwenye ile dini, uliamini ya kwamba wako sahihi. Sasa umekutana na wokovu, umebatizwa, unaanza kuchoma misafu, unaanza kuchoma Biblia, utaanza kuchoma vingine. Mimi nafikiri ya kwamba jambo hili lishabikiwe kwa namna hiyo. Nadharia iliyojificha katika hili jambo, baada ya kuchoma hivi vitu watachoma nini? Mimi sitajitambulisha, lakini sikujisikia vizuri. Lakini kwako mzee GeorDavie, endelea kufanya hivyo. Tunahitaji watu 10 Tanzania walio na mzigo, wanaoweza kusaidia. Sisi tunajua kwamba watu wanajitoa, si lazima wawe wa dini yako. Na ukitaka kuanzisha kazi, si lazima utukane wale uliowakuta. Kijana, haujafanya vizuri na hauna moyo wa shukrani. Watanzania tukubaliane ya kwamba kijana wetu hakuonyesha moyo wa asante. Kama angelikuwa na moyo wa asante, kulikuwa na njia nyingi. Waswahili wanasema kwamba kuna njia nyingi za kumua kobe. Unaweza ukamweka chari badala kumkata kwa panga. Unaweza ukamtega shingo akatoka ukamnyonga. Si lazima umchome kwa moto. Kuna njia nyingi za kumua kobe. Kama ulikuwa unataka kumua kobe huyu ambaye umepewa gari ambayo ulikuwa umepewa, kulikuwa na njia nyingi ya kufanya. Au pengine utafuta ushauri kwa watu, lakini waliokushauri wakushauri vizuri. Na mimi nafikiri una kila sababu ya kumwomba radhi GeorDavie. Ni mtu ambaye ana moyo mpana wa msamaha. Ni mtu ambaye ni msikivu. Mwambia msore, hujafanya vizuri tendo hili. Watakushabikia watu wengi kwa sababu tuko kwenye mambo ya mitandao. Utashabikiwa, hautasikia ushauri kama wa kwangu mimi huyu au wa wengine waliokwisha kutoa ushauri. Lakini hujatenda tendo lililo zuri, halina busara ndani yake. Nani kakwambia kwamba tukawapige mapepo, tukawavamie misituni, tuanze kuua nyoka walioko katika misitu na kufanya hivi? Ulienda mwenyewe ukapiga na magoti ukimlilia Mungu. Leo unakwenda kumweka hadharani. Ndiyo, sio jambo ambalo linaleta tija hata kidogo. Na kwa lipi? Kwa lipi kukupa gari alafu ukalichoma? Kwani hawapo watu ambao wamekaa kimapepo? Mimi ningekuwa nalo hilo gari, ningemtafuta hata mganga wa kienyeji kwa sababu amekaa kimapepo. Ningemtafuta hata mganga wa kienyeji ambaye anafanya kazi zake za uganga, nimpatie, maana linamfanana yeye. Sasa wewe kulichoma unakwenda ukapanda juu yake, sikuona kama kuna tija yoyote ile. Choma vyote. Sasa nikuombe rafiki yangu, choma vyote. Choma vyote. Sijui kama ulipewa nini na kingine, mimi sina ushahidi. Sasa je, utachoma vyote au gari ndio ulikuwa umeona la kuchoma? Wenzetu huko wanatuambia kwamba walipewa vitu lakini vinaendelea kufanya kazi. Naweza nikasema kwamba kupata ajali si tatizo. Unaweza ukatoka na gari showroom. Sasa showroom ambayo ulinunua gari na mwenzako akanunua gari kwenye showroom hiyo hiyo, alafu yeye akapata ajali Bukoba na wewe ukapata ajali yako Singida, mtasema kwamba showroom ndio ina matatizo? Kwa nini usijiangalie kwamba dereva wako ndio hauna utaratibu? Tena mimi nawatilia mashaka kwa sababu mlipewa gari na mzee GeorDavie kwa sababu wengine mlikuwa hamjawahi kumiliki hata gari moja. Kwa hivyo ulikuwa lena. Umepata ajali kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa mwanafunzi barabarani. Naweza nika assume namna hiyo. Kwa hivyo hili jambo halijakaa vizuri, na mimi ningependa kwamba heshima ifanyike sana. GeorDavie ni mtu mzima, GeorDavie ni mzee, GeorDavie anaheshimiwa hapa nchini. Hamwezi mkafanya tendo la kijinga, la kitoto, la ujana katika kufanya maamuzi ya haraka.
Swala la imani linahitaji usikivu wa ndani sana kumsikia Mungu. Leo sitasema mengi zaidi, lakini ilikuwa ni kuwaonyesha mimi kutokuridhika na tendo hili. Lakini nitoe wito, mtu yeyote aliye na magari ambaye anaona kwamba magari haya anataka kuyachoma, naomba msiyachome tena. Mniletee hayo magari ambayo mnataka kuyachoma. Na sidhani kama serikali itafurahia kuona vyombo kama hivi vinachomwa, magari yanachomwa. Ni dhalilisho ambalo sio la kawaida. Unaweza ukaliona kama jambo la kawaida, lakini sio la kawaida. Ukipenda vya bure pia kuna shida. Uwe mnyenyekevu. Kuna maskini jeuri, lakini kwa nini uwe jeuri wakati wewe hauna? Nirudi kwenye uimbaji. Kuna watu ambao wamekuwa waimbaji wazuri, siwezi kuwafahamu. Mara nyingi mwimbaji yeyote akiimba wimbo wa kwanza huo una trend. Sasa kumaintain ile jinsi alivyokwenda na ile pace ya kuwakamata watu na tengeneza tunzi ambazo zina nguvu inakuwa kazi. Tuna watu ambao waliimba nyimbo nzuri. Wapo kina Solomon Mukubwa aliimba nyimbo nzuri, lakini wimbo wake wa Mfalme wa Amani, baada ya kuimba ule wimbo hakuna wimbo uliotokezea mzuri kama Mfalme wa Amani. Na yeye alipewa gari. Kuna kijana mmoja anasema kwamba leo sijui ukimwi umemfanyaje, leo niko kitandani sijui nini ukimwi umenifanyaje. Aliimba wimbo mzuri sana, alitrend mno, lakini baada ya hapo nini kilichofuatia? Hatujawahi kuona wimbo mzuri unaofanana na ule. Ningemsihi sana Josbed aelewe na kumsikia Mungu. Gari halina hatia, na umefanya kazi ambayo sio kazi ya kiungu, ni kazi ya kuonyesha kwamba hauna asante. Na mimi ningefikiri kabisa ya kwamba wewe uombe radhi. Wewe ulipewa hadharani ndio, na wewe ukaamua kulichoma hadharani sawa, lakini una hakika kwamba umemsikia Mungu katika hili jambo? Hujamtendea haki huyu baba aliyefanya hivyo, na huyu mzee asije akakata tamaa ya kuweza kuwasaidia wengine. Mimi sina mengi leo, sijitambulishi. Hapo nilipofikia ndipo penyewe. Mungu awabariki mno. Bye bye. Take care. Vipi?